Oi, mtazamaji wa Simamia TV, nipo katika soko la Mkavumo hapa, unaweza kaita pia Mlimanga katika kata ya Kabanga wilayani Ngara. Bwana, wafanyabiashara wanaendelea na biashara zao, watu wanafanya shughuli zao hapa, na kama tunavyojua msimu huu wa mvua, nataka nizungumze nao tusikie mawili matatu, wanazungumzaje msimu huu wa mvua kama wafanyabiashara, wanunuzi. Lakini nipo na washikaji hapa. Mambo vipi?
Poa.
Unaitwa nani?
Samuel Obedi.
Unaishi wapi?
Kabanga.
Hapa unafanya nini hapa? Unanunua, unauza?
Wanauza nguo.
Wewe unafanya nini?
Mimi hapa nimesindikiza yangu hapa.
Sikiza huyu mshikaji. Mimi nataka nizungumze na mambo vipi?
Shwari shwari.
Unaitwa nani?
Elisa Bernard.
Unakuja kuchukua kitu gani hapa?
Nimekuja kununua nguo hapa.
Msimu huu wa mvua tunaona mvua zinanyesha na soko kama lilivyo, jua halijafunikwa. Wewe ukiwa kama mnunuzi, kipindi cha mvua, mfano hapa umekuja mvua inanyesha, unataka kuchukua kitu. Huwa unafanya kitu gani au unaendaga kujificha sehemu gani?
Hapa ni kununua masweta kwa sababu hali yenyewe si unaona hii ni mbaya.
Sasa mfano umekuja kununua sweta afu mvua ikanyesha, unaenda wapi?
Sikuigama.
Unaigama? Unatafuta sehemu una kuigama, yani unajificha.
Sasa masweta yenyewe maana huwezi ukavaa sweta alafu usigame. Lazima utafute pa kujiegesha.
Unaishi wapi umesema?
Kabanga.
Kabanga hii?
Kabanga hii.
Kijiji?
Kijiji cha Kabanga hichi hichi.
Okay. Unafanya shughuli gani?
Mimi mkulima.
Mkulima.
Lakini pia ni MG.
MG.
Yeah.
Kamanda.
Nimemaliza kozi Jumatano iliyopita. Kwa hapa nimekuja kuangalia angalia masweta ya kuvaa maana hali sio nzuri.
Sasa kani si MG tunaamini huko strong nini mazoezi mengi. Sasa sweta la nini kaka?
Kama kawaida. Sasa unajua tena mambo ya mvua tushazoea, lakini kuna wakati mwingine atakiwa tujistiri.
Vipi sasa kwa upande wako umeshakuwa MG mfano, na tumekukuta hapa. Unataka labda uwe mlinzi wa wapi au unakuwa mlinzi wa wapi? Au unailinda Kabanga?
Mimi nimeahidi kuwa mlinzi wa nchi nzima.
Nchi nzima.
Kwa hiyo mimi kila sehemu mimi ni mlinzi, nalinda watu na mali zao. Kila sehemu mimi, kila ninapofika lazima nifanye kazi yangu kwa sababu nimekula kiapo cha kulinda watu na mali zao.
Sawa, yaani bahati nzuri nimekukuta. Kuna tetesi zinasemekana baadhi ya MG wewe ume graduate juzi, lakini kuna ambao ma MG wa muda wamekuwa wakiwanyanyasa raia labda wa Burundi wakitaka kujipatia pesa. Wewe unawaambia nini watu kama hao, unawachukuliaje?
Hapo ni kufuata sheria. Maana wakati nakula kile kiapo, hayo mambo ya kunyanyasana yalikuwa hayapo. Sema tu kuna baadhi ya Warundi wanataka kuleta mgomo. Kama pale kwenye passport. Mtu anajua kwamba ni lazima awe na passport, lakini anaingia hivyo hivyo. Anapofika hapo unataka kumhoji, akataka kutumia nguvu. Ndio maana unaona watu wanatumia nguvu kulingana na kile walichojifunza, maana kuna pa kutumia nguvu na pa kutumia sheria.
Okay, sawa hapo sawa. Kuna ambao wanawachukulia pesa, wanawaomba pesa au yani kama wanawatisha. Wewe kama hao unawaambia nini?
Waache, maana sio vizuri, maana kama wao wakibahatika unaweza akachukulia hatua. Sio vizuri.
Sawa, mimi nikushukuru sana.
Haina shida.
Maliza kwa majina yako?
Elisa Bernard. Elisa Bernard au Elisha yote.
Elisa Bernard. Okay, Elisha hapo fresh kabisa. Oya, hebu tumalizane kwanza na wewe. Umesema umemsindikiza mshikaji au sio? Jitambulishe tena.
Mimi naitwa Samuel Obed.
Unaishi wapi?
Kabanga.
Unafanya shughuli gani?
Mimi kazi yangu na mimi ni kulima tu.
Mkulima. Huko hivi kilimo gani ambacho unalima labda sana huko?
Na kulima labda ndizi, maharage na mahindi.
Tumeona mvua hapa katikati hazikunyesha na tumeona kuna ambao walipanda lakini havikukaa vizuri. Vipi kwa upande wako?
Mimi kipande wangu mwaka huu yani sikulima vizuri. Yani jishughulisha na biashara sasa hivi.
Okay, kipindi ambacho unalima labda changamoto zinakuwa wapi? Kwenye pembejeo, mbegu au zinakuwaga wapi?
Kama sasa hivi imekosa mvua ndio maana sikulima.
Mvua. Sawa, haina noma.
Poa.
Bwana mtazamaji, naendelea kuzungumza hapa na niliowakuta. Naona mbele yangu nina mama hapa. Mama, usinikimbie, mbona nikimbia? Ngoja niongee na mshikaji huyu. Mambo vipi?
Poa.
Unaitwa nani?
Mimi jina langu ni Dedele ile mara.
Nani?
Dedele.
Unaishi wapi?
Mimi naishi Mlima kwa kijiji hapa Mlima.
Yaani wewe hapa hapa.
Mimi ni hapa hapa.
Au sio?
Mimi sina biashara yote, mimi hapa nimekuja kutembea.
Una biashara yoyote yani unatembea tu? Au sio mwanangu? Tano kwanza. Okay. Unafanya kazi gani?
Mimi kazi yangu ni bodaboda tu. Ningepata kazi kubeba ndizi fresh.
Wewe ni bodaboda? Lakini nikikuzia kama umepatapata kidogo, hujaingia sehemu moja kupata hata kamnyweso.
Kamuonyesha.
Namaanisha hujapata nini inaitwaje gwagwa?
Gwagwa hamna kitu ndugu yangu.
Kaka, mbona kama nasikia kwa mbali?
Hata kwa mbali yani kama kawaida tu.
Kama kawaida. Au sio?
Kweli.
Malizia kwa majina yako. Malizia kwa majina yako.
Kwa majina yangu mimi ni Dedeli.
Alafu bodaboda.
Boda boda.
Baridi.
Sure.
Mambo vipi?
Shwari kaka.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Shukuru Bilame.
Unaishi wapi?
Mimi naishi mtaa wa Mndimanga Mkagobero hapa.
Hiyo nini huko?
Hii ni mnanasi, yani kinywaji cha nanasi.
Nanasi?
Ndio.
Huko kuna nanasi Ngara?
Ngara kuna nanasi za kutosha, nyingine zinatoka nchi jirani Burundi.
Nanasi haileweshi?
Haileweshi kabisa kwa sababu hiki ni kinywaji cha kawaida, ni kama juisi.
Mbona kama umechangamka?
Sijachangamka kwa sababu najielewa kinywaji ninachokitumia, kwa sababu mimi sinywagi pombe, sinywagi gongo, sinywagi nini. Natumia hii nanasi kwa sababu naipenda. Ni sawa na juisi tu. Hata ukibidi na wewe uonje kabisa.
Hamna, subiri nitaonja baadaye.
Haina shida kabisa. Tena karibuni Kabanga.
Asante. Sasa ukiachana na hiyo nanasi, kitu gani kingine unatumia?
Ndio. Mimi natumia bia.
Bia.
Ndio.
Sema unywe pombe brother.
Bia naweza nikatumia kwa sababu kutoa stress zangu kichwani. Lakini kwa muda ambao sina stress kichwani, lazima nitumie hii nanasi kama juisi.
Kwa hiyo inatengenezwa na nanasi.
Hii inatengenezwa na nanasi tu, ni hamila tu inachowekwa.
Sawa. Upo hapa unafanya kitu gani?
Mimi hapa nimekuja kama sokoni.
Sokoni.
Ndio.
Umekuja kuemea?
Nimeshaemea kabisa mpaka matumizi yashapeleka nyumbani kama sasa hivi unavyo. Ndio hivi mimi nafanya mambo yangu kama
Au sio? Nipe tano kwanza.
kawaida.
Tuendelee sasa.
Ndio.
Unafanya shughuli gani?
Mimi shughuli yangu naifanya ni mkulima.
Mkulima.
Ndio.
Tumeona kipindi hiki mvua zimekuwa za kusuasua. Wewe kama mkulima labda zimekuasili vipi?
Kwa kweli mvua mwaka huu imeasili sana. Cha kwanza kati mvua haikunyesha kabisa. Na wale ambao tumewahi kupanda maharage mapema, maharage yameweza kunyauka, mahindi yamedumaa. Yaani hajaweza kutoa matunda yake mazuri, kwa sababu unakuta mahindi yanatakiwa yawe marefu zaidi. Lakini sasa hivi unakuta mahindi yako mafupi ya hivi yameanza kuchanua. Kwa hiyo hatatoa matunda mazuri, yameshadumaa.
Imedumaa.
Alafu tukiangalia serikali yenyewe ambayo tunayo kwa wilaya ya Ngara haitupi mbolea ya kuweza kujiendeleza si wananchi. Labda tumuombe diwani wetu angalie jinsi ya kutusaidia sisi wananchi wa Kabanga. Tumeathirika kivipi na hili jua la mwaka huu? Hii ni 2022. Lakini Mama Samia anabezi sana mjini kuingia kijijini kuweza kutuona sisi vijana tuko vipi. Tunaambiwa kuna idara ya mikopo. Watu wengi tumekopa kwa majirani, tunategemea kununua mbegu, lakini tunategemea tukivuna turudishe mbegu au turudishe pesa ile ambayo ametupatia. Lakini kwa bahati mbaya ndio hili jua tunakuja kuingia kwenye madeni wilaya Ngara hii.
Kwa hiyo unataka kuniambia watu wamekopa alafu mvua haikunyesha bado madeni yapo alafu mazao hayajakuwa.
Baadhi ya watu tumekopa, na baada ya kukopa tumekopa vibandani, na baada ya kukopa vibandani anategemea tuvune, aidha tumuuzie mazao kidogo tubaki na mengine ya kutumia nyumbani. Lakini kwa bahati mbaya ndio mvua hiyo unavyoiona, ndio sasa hivi inakuja mvua kunyesha mwezi wa 12.
Nimesikia kuna mbolea za ruzuku. Vipi kwa upande wenu huku Ngara kwa nyinyi wakulima, labda kwa upande wako sasa nizungumza na wewe, si mkulima, zimewahi kukufikia?
Ndio. Mbolea za ruzuku kwanza ni kama vile nazisikia mitaani.
Unazisikia?
Sijawahi kuona hata ofisi, wala sijaona bwana kilimo anakuja kutangaza kwetu, jamani, mbolea iko ofisi fulani, vijana mnaojishughulisha na kulima mfike ofisi fulani muandikishwe majina yenu, mje mpate hii ruzuku ya kuwezesha mashamba yenu. Hatujawahi kusikia, lakini unasikia matajiri wanakuambia mbolea ilikuja. Endapo hata ukiandikishwa huwezi kuipata, matajiri ndio wanapokea.
Unaambia nini sasa? Mimi naamini diwani na viongozi wengine wa wilaya ya Ngara wanakuangalia muda huu. Unawaambia kitu gani?
Mimi nawaambia kwa kweli, kulingana na mazingira ya Kabanga na wilaya ya Ngara kwa ujumla, wasichukulie ubinafsi, watuchukulie sisi vijana kwamba ndio nguvu kazi ya kesho. Tutakapokufa na njaa, nguvu kazi ya kesho haipo. Na ukizingatia sisi ni nguvu kazi ya kesho, pia tuna watoto, na wale watoto inatakiwa Wapewe nguvu kazi kulingana kwa baba yao. Sisi bado vijana tunaweza tukaomba bodaboda tukaendesha, lakini bodaboda anakuamini kulingana na yale mazao ulionayo. Anajua akishindwa kunilipa nitakamata gunia moja la maharage au gunia moja la mahindi. Sasa hakuna cha mahindi, hakuna cha maharage, hakuna cha njegere, atakamata nini? Bora kunyime. Kilichobaki hapa tutabaki tu ni kuibiana, ndugu yangu.
Au sio?
Ndio.
Malizia kwa majina yako.
Mimi majina yangu naitwa Shukuru Birame Bandema, mkazi wa Mkagobero hapa hapa Kabanga, kama kawaida.
Kazi wa wapi? Au sio? Kula tano.
Usiwaze kama jina langu blaza, usiwaze kabisa tena.
Mimi nikushukuru sana mwanangu. Au sio?
Karibu sana
Asante bwana mtazamaji wa Simamia TV. Nilikuwa namalizana na washikaji na hawa ni vijana ambao ni nguvu kazi ambao wanategemewa na taifa hili na wametoa maoni yao, lakini nilikuwa kwenye soko hili la Mkavumu.
Mkavumu, Mkavumu Star.
Hapa Mkavumu, jamaa kanisaidia hapa Mkavumu Star, au sio?
Yeah.
Ambao linapatikana sawa, linapatikana katika kata ya Kabanga wilayani Ngara.
Ndio soko jipya la kwetu la nyumbani kabisa, kitongoji cha Mundimanga.
Okay, kitongoji cha Mlima.
Yeah.
Amenikumbusha jamaa anaongea sana. Mtazamaji, endelea kufuatilia.